Muislamu, hebu wakati hutuba inaendelea, hebu jitafakari Muislamu, siku ya Kiyama utatoka wewe na mimi tutatoka. Kwa hivyo haya ndio ilikuwa maisha yangu mpaka kifo kinanikuta, kinanichomoa kwenye zinaa, kinanichomoa kwenye ulevi, kinanichomoa kwenye ushirikina, kinanichomoa kwenye mipira, swala zinanipita, vikao vya dini sina hamu ya kukaa, mimi niko bize, salamu alaikum huyo kwenye mpira, tena nataka kuacha swala, mpaka kifo kinanikuta. Ndio ilikuwa maisha yangu haya. Lakini moto mwingine Allah anaueleza aljahim wa burrizat aljahimu liman yara, na itadhihirishwa jahannam. Jahim ni katika mioto ndani ya jahannam, itawekwa wazi waione wenye macho. Hiyo ndio siku wanajua ya kuumia. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Na wale waliokamatika na maisha ya dunia wakaiona dunia kwao ina maana sana, wakaridhia kuitupa dini, wakakumbatia dunia. Hawana hamna dini, wana hamna mipira. Wameacha kuhifadhi Qur'ani, wamehifadhi mipira. Timu zote wanazijua mpaka na usajili. Tena wengine wamesoma Qur'ani, lakini wajinga wanapenda mipira. Mmeifanya Qur'ani ni maandishi kwenye magazeti nyie, mnamtaka nini Allah nyie? Basi hawa aljahimu na wangoja yasla latarawunna aljahim ama thumma aljahima sallu. Aljahim umeelezwa katika mambo mengi, lakini wasaba hawiya fa ummuhu hawiya. Hii yote ni mioto jamani. Mioto hii kila mlango una watu wake maalumu watauingia, na kila moto uliotajwa hauna nafuu, ni mkali, unatisha, hauvumiliki. Namna tunavyoona duniani mioto inatofautiana nguvu, usiniambie akhera. Hebu iswiche akili yako hapa duniani, angalia mioto saba inavyotofautiana. Angalia moto wa kuni unavyotofautiana na moto wa mkaa, mbili hiyo. Moto wa mkaa unavyotofautiana na moto wa pumba. Usione moshi unafuka juu kwenye moto wa pumba, ingiza mguu uone. Tatu hiyo. Nne, moto wa pumba unatofautiana na moto wa petroli. Tano, moto wa petroli unatofautiana na moto wa gesi. Moto wa gesi nao unatofautiana na moto wa umeme. Moto wa umeme sita, saba unatofautiana na moto wa radi. Yote mioto lakini tofauti. Basi sasa usiniambie kiama, huko ndo habari yake nzito. Ndugu waumini, aina yoyote ya moto japo uwe daraja lolote, anasema Bwana Mtume Muhammad katika hadithi aliyosimulia Numan ibn Bashir, hadithi aliyo imepokewa na sahihi ya Bukhari na Muslim, anasema adhabu ya chini itakayokuta watu wa motoni ni wale watakaovishwa viatu vya motoni, itatokota kuanzia miguu yao mpaka ubongo wao kama maji ya kuchemshia ya kupikia ugali. Hiyo ndio adhabu ya chini. Ndugu katika imani, hii mioto tunayosikia ni moto umewashwa kwa muda wa miaka 3000. 1000 ya kwanza ukawa mwekundu, 1000 ya pili ukawa mweupe, 1000 ya tatu ukawa mweusi ti. Na anasema Mtume za sallam, lau jiwe lingaliwekwa katika ukingo wa moto wa Jahannam, lingalidondoshwa lifike chini, lingeendelea kudondoka kwa muda wa miaka 70 na bado alifiki chini. Vipi Jahannam itakavyojaza waovu? Ndani ya Jahannam kuna mashimo ya hatari sana. Hayo mashimo ni hatari, mabonde maalum. Moja ya bonde hatari, Jahannam yenyewe inaomba istighfari mara 70 kwa siku. Ni bonde inaitwa Jabal Huzni. Mtume anaendelea kutupa picha maisha motoni. Ewe mzinifu, ewe uliyebahatika kuingia msikitini alafu unazini wewe, ewe uliyeingia msikitini hali ya kuwa wewe ni mshirikina wewe, ewe unasikia hotuba hii hali ya kuwa unacheza kamari, ewe unayeacha swala kwa sababu ya mipira, ewe usiyekuwa na muda wa kusoma Qur'ani bali una muda wa kuhangaika na mipira, ole wako. This is the message. Huu ndio ujumbe.
Mwenyezi Mungu jalia ujumbe huu, hutuba hii ije iwe ushahidi siku ya Kiyama. Kwa kila mzinifu aje ajitetee siku hiyo. Kwa kila mcheza kamari anaingia na mikeka msikitini, iwe kwenye karatasi ama iwe kwenye simu ya kubeti. Ndugu waumini, sasa ndani ya Jahannam kuna miti mirefu michungu. Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim taluha ka'annahu ru'usu shayatin. Ndani ya moto wa Jahannam kutakuwa na miti mirefu. Huo mti wa mzakumu hatari, matawi yake kama vichwa vya mashaitani, mtakula huo. Thumma inna lahum alayha la shauban min hamim, kisha mtanyoshwa na maji ya moto yenye kuchemka, mkome vizuri. Ndio hawa wanaopewa ujumbe leo wanaupuuza ujumbe wa Allah. Mnamtaka nini nyie Allah? Enyi marehemu watarajiwa, enyi watuhumiwa wenzangu wa siku ya Kiyama, tumejiandaa vya kutosha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an adhim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafuru wa huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nas ajma'in. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu adhabal khuld bima kuntum ta'malun. Sadaqa Allah. Usikum wa nafsan wala bitaqwa Allah. Fa ya ayyuhan nas, ndugu waumini, Allah anasema safari ikifika roho zenu zitawatoka, ndio tayari mnarejea kwetu. Na lau Muhammad, Allah angekufunulia picha uone siku ya Kiyama washirikina watakavyokuwa wanainamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao, wazinifu watakapokuwa wanainamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao, wacheza kamari, wazee wa kubeti watakavyokuwa wanainamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao, wale waliochukua madaraka kwenye dini, badala ya kusimamia dini wakawa wanahujumu dini, wanauza nyumba za wakfu. Leo kuna watu mnahangaika na madaraka ya dini, lakini mnakuja kuhujumu dini. Leo nyumba za wakfu zinauzwa, Dar es Salaam pananuka, usiniambie mikoani, na hakuna kumshughulikia mwenzake. Wahalifu wanajulikana, lakini hakuna kumshughulikia mwenzie. Mnaleana, imekuwa siasa.
Dini imekuwa chama cha siasa. Mnamjua mtu kauza nyumba ya wakfu ya Waislamu, shughulikieni, lakini panavungwa vungwa, huenda bahasha mnagawana. Tuna wasiwasi, tuna wasiwasi. Sasa mtawaona hawa, mlikuwa mnawaona waheshimiwa wana majina makubwa, mashehe, viongozi, lakini wanauza nyumba za wakfu, wanahujumu dini. Wajiandae hawa, utawaona siku ya Kiyama wameinamisha vichwa vyao. Tena yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, huku wanang'ata vidole, wanajuta, lakini majuto hayasaidii. This is the message. Naitumia membari ya takwa Mwananyamala, huu ndio ujumbe wa umma. Mpo watu mnakuja kwenye dini kwa lengo la kuwa viongozi, lakini nyinyi ndio mnakuja kuhujumu dini. Allah atawaangamiza siku ya Kiyama nyie. This is the message. This is the message. Hii ndio message. Ndugu waumini, lau ungaliwaona hao watu watakapokuwa wameinamisha vichwa vyao tayari sasa kuchapika, wanakuona moto, wanauona, wanajua tuna salama, watasema huku kwa unyonge, rabbana absarna, Mola wetu tunaona moto tunauona, wasamina, tunasikia, tunaomba uturudishe duniani tukarekebisha mafaili. Allah hatawarudisha duniani tena, lazima wachapike. Hebu hotuba inapoendelea, sema na nafsi yako, tutasalimika mimi na wewe. Ndugu waumini, Allah anasema lau tungalitaka tungempa kila mtu mwongozo wake, lakini mwongozo ni mmoja. Walakin haqa alqawlu minni, hii ndiyo haki kutoka kwangu, tutaijaza jahannam kwa ujumla wao majini na wanadamu. Tutawaambia fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha, chapikeni jahannam. Mlidharau hii kikao cha jahannam, mliambiwa mtende mema, mliambiwa muache ubabaishaji kwenye dini, mliambiwa muache ushirikina. Leo kuna watu washirikina, tena unakuta mtu mshirikina yeye anataka kuwa kiongozi wa dini. Kuna baadhi ya viongozi wa dini washirikina, wapiga maramli, wanang'ang'ania kuwa viongozi wa dini. Nyie dini ya kwenu nyie. Alafu akisimama mtu kusema kweli anakuwa adui, wanamfuatilia. Mwenyezi Mungu shuhudia, watu wote wanaochezea dini waangamize, hata kama wana majina makubwa waporomoshe, wawe dhalili hapa hapa duniani na akhera kichapo kiwangoje. Allah, wewe unaweza. Jeshi lako la malaika lirekodi hotuba hii, limshughulikie kila anayechezea dini. Ndugu waumini, fadhuku, teseka, uliyadharau maagizo yetu duniani, na sisi leo tunakupotezea, chapika. Ndugu waumini, habari ndefu ya siku ya Kiyama. Sasa tayari ndiyo makundi, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, yatachungwa makundi kwa makundi kuelekea motoni. Sehemu anasemaje? Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghayz kullama ulqiya fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Kila makundi yatakapokuwa yanatupa moto wa Jahannam, malaika watakuwa wanauliza, kwani nyie mlikuwa mkipata mawaidha? Nyie wazinifu nyie, kwani nyie mlikuwa mkiambiwa muoe, mkawa mnatoa sababu hamjajipanga kwenye zinaa, mnazini, na msikitini mliingia mkawa mnamwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyie ndio wazinifu, nyie mkuambiwa nyie. Nyie mnauza nyumba za wakfu nyie. Nyie mnachukua uongozi wa dini aliyokuwa ni washirikina, wapiga ramli, nyie najisi nyie kwa vitendo vyenu. Mlikuwa mkukanywa haya, mliifanya Qur'ani kama ni maandishi ya magazeti, kumbe mlikuwa mnaisoma ikuathiri. Hamkuambiwa? Nyie mlioacha swala kwa sababu ya mipira, nyie mliokuwa mnahangaika kuvaa jezi, mnavaa mijezi ya SportPesa, Mbeti, mnajisikia fahari kutangaza kamari na mnaingia mpaka msikitini kuswali. Wengine mnavaa mifulana ya Barcelona ina chata ya msalaba. Hivi mna akili nyie? Mko sawa sawa ama fuse moja hamna? Mnasikia fahari kutangaza Mbeti, SportPesa, alafu mko peace, kanzu shilingi 10,000 pesa ya kununua hamna, ila pesa ya kununua fulana 45,000 mnayo.
Na mnaingia mpaka msikitini na fulana za kamari. Kwa nini mnajisikiaje? Mnavuta bange? Mmejitoa akili? Au hayo mapenzi ndio yamefumia mpaka msikitini mnaingia, mnamdhihirishia Allah, God sisi magumashi. Mwenyezi Mungu, sukuma hotuba hii kwa kila anayesikia, aliyopo ndani ya msikiti na aliye nje ya msikiti. Ni haramu, ni haramu. Narudia tena mara ya tatu, ni haramu Muislamu kuvaa fulana ya kutangaza kamari, iwe mbeti ama iwe SportPesa ama fulana ya msalaba, ni haramu. Wale mnaosema hamna, mashehe wa siasa kali haya, mbona mashehe wengine wako poa tu, kaeni hao mashehe wenu poa hao. Alafu siku ya kiyama Allah atahukumu. Ndugu waumini, Jahannam moto unafuka kwa hasira unaotaka waovu. Falladhina kafaru qutiat lahum thiyabun min nari, waliokufuru na wakatia nguo za motoni. Tena yusabu min fawqi ru'usihim alhamim, juu ya vichwa vyao tutawamwagia maji ya moto. Yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, maji hayo yatayeyusha kila kilichoko matumboni na ngozi zao zote kwisha. Tena walahum maqami'u min hadid, huku kuna marungu ya chuma yako special yanawangoja. Kullama aradu an yakhruju minha, kila wakitaka watoke, uidu fiha, tutarudisha humo humo. Marungu ya chuma yako special kubonyeza urudi motoni, na tutamwambia onja adhabu uchungu leo ya kufedheka. Subhanallah. Allah anaendelea, wa kul haqqu min rabbikum, sema Muhammad yake kutoka kwangu, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashul wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Sema Muhammad, hii ndio haki kutoka kwangu, mwenye kutaka amini na asiyetaka achezee nini. Allah amewaandalia waovu, washirikina, wazinifu, mnaouza nyumba za wakfu, mnaosema mnasimamia dini, nyie ndio mpendo watu wa kweli. Mtu akisema kweli, hata akiomba mawaidha mumpi nafasi, mnamnyima kwa sababu atasema ukweli. Kumbe nyie mnapenda mipira, mna timu zenu za mipira. Mwenyezi Mungu shuhudia, tunapata tabu kuomba mawaidha baadhi ya misikiti kwa sababu maimamu nao washabiki wa mipira wanatunyima nafasi za mawaidha. Wallahi mimi nanyimwa binafsi, mimi nanyimwa kwa sababu anakuambia yule bwana anausema sana mpira ataniharibia waumini. Hao ndio mashekhe hao. Tunayaona mengi, tunayaona mengi. Hii ni sauti asiyekuwa na sauti, jeshi la malaika, rekodini sauti hii na siku ya kiyama ije uwe ushahidi. Ndugu waumini, Allah anafoka, ahata bihim suradiquha. Allah anasema madhalimu wote tutawazungushia kuta, hema, yani kila dhalimu atachapika kwenye hema yake, na kila ukitaka msaada wa maji utapewa maji ya moto yaliyochemka kama mafuta ndio unywe. Lahum min jahannama mihad wa min fawqihim ghash, vitanda vyao vitakuwa moto wa jahannam na shuka zao ni nguo za motoni. Hawana chakula humo. Inna shajarata zaqum ta'amul athim, hawana chakula isipokuwa ni mti wa mzakum, chakula cha watu waovu. Kalmuhli yaghli fil butun, ni kama shaba iliyoyeyuka inatokota matumboni, kama vile inavyotokota maji ya moto. Tutamwambia khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Bali ya kuwa mti wa mzakumu unamtokotesha tumboni mwake kama shaba, ataambiwa kamateni, tupeni katikati ya jahannam, mwageni maji ya moto, ateseke huyo. Tena la yukhafafu aladhab wala hum yundharun, hatutampunguzia adhabu wala hatutampa muda wa mapumziko, ni kuchapika mwanzo mwisho. Haya, mzinifu wewe unajipa ujasiri kwamba hotuba nasikia na nikitoka hapa nakwenda kuzini. Wewe una uwezo wewe? Haya, wewe mcheza kamari wewe unayependa kubeti, haya wewe unayependa kuvaa mifano ya mbeti, Wewe unapenda kuvaa SportPesa la Barcelona misalaba hivi, haya maisha utaweza kutoboa wewe? Kwani wewe unajisikiaje? Allah amekupa akili timamu yasikie maneno yake. Waman yasi llaha wa rasula, yeyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume, fa inna lahu nara jahannama, huyu lazima akachapike jahannam. This is the message. Ndugu waumini, hali ya motoni ni mbaya na hatuna namna ya kuvumilia. Kwa kuwa hutuba ni ndefu, siwezi nikachosha kila kitu, itoshe tu. Hizi ni salamu. Jahannam inaongoja waovu. Kila aina ya uovu unaijua mwenyewe nafsi yako. Balil insanu ala nafsihi basira. Kabla hujatoka viwanja hivi, sema na moyo wako, umesalimika na kamari wewe, uchezi kamari wewe. Wewe haupo kwenye vikoba vya riba wewe. Wewe mwana mama, wewe sio mzinifu wewe. Una mke wewe lakini huna kimada wewe. Ndugu yangu hujaoa wewe lakini uzini wewe. Ndugu yangu wewe mshirikina wewe, mfanyabiashara wewe, pesa zako zanuka damu za watu, umeua ndugu zako, unawatoa kafara. Mwingine umelala na mama yako wa kuzaa, mnalala na mabinti zenu mliowazaa ili mpate pesa. Ujumbe ndio huu. Pata nafasi siku ya kiyama uje ujitetee. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anna al-khulafa al-arba'ati al-kiram sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-baqin. Allahumma ighfir minna wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya minhum wal-amwat. Mola wetu tunakuomba tuwezeshe tuseme ukweli na ukweli uingie kwenye mioyo. Allah wadhalilishe watakuwa wapinzani kuipinga haki. Allah, kila yule ambaye anatumia mamlaka yake kuzima nuru yako, mzime yeye kabla ya kuzima ujumbe wako. La haula wala quwwata illa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
Michango baadaye. Tusimamie na mchango kidogo.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.